Aliyeua uwe, utaona watu wanavyokaa sawa. Aliyodhulumu naye adhulumiwe mali yake, utaona watu wanavyokaa sawa. Lakini aliyodhulumu inabidi sijui atoe fidia, sijui atapigwa penalty, sijui kitu kadha, faini kadha. Haiwezekani, kwa sababu yule mpaka anafanya hiyo dhulma kashajipanga, kashachukua mabilioni ya pesa kaeka. Wao kumwambia bwana utoe tu milioni kadhaa, kwake ni wepesi. Lakini ikiwa kwamba aliyofanya dhulma inakuwa ni against ile dhulma aliyofanya, mali yake yote inarudishwa kwa yule aliyofanya dhulma, kwa ikithibitika. Hizo ndio hukumu za Mwenyezi Mungu. Kwa anasema kwamba kwa mfano kama kuja mambo ya kijumhuria, mambo ya jumhuria maana yake kufanya mambo kisiasa kwa pamoja tu ni jambo zuri, kama vile katika Uislamu inahitajika. Lakini ikija demokratia sasa, demokrasi, maana yake hapo inakuwa kuna mambo ya ujanja ujanja, inaangaliwa la huyu. Ni njia nzuri ya kurekebisha jambo kihikma, lakini sio hikma ile inayokusudiwa. Walhizbia, inakuja mambo ya kihizbi. Walmunadhamati siasia, na vikundi au taasisi za kisiasa ambazo zimetupeleka sisi katika mfumo wa hivyo hivyo kisiasa. Ulimwengu mzima wanaishi namna hiyo, kama gharbi, sharqi, wote wako katika namna hiyo. Anasema mifano kama ya mifumo kama hii na taasisi zinaoenda mfano kama huu zimeanzisha vitu ambavyo vinakwenda kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Kwa mfano vile katika mambo ya kiuchumi wameanzisha vitu vya riba, kwa maana ndio kujiendeleza. Wameanzisha mambo ya kamari, wanaona ndio kujiendeleza. Kumbe bila hakika ni kufeli katika ile amri na hukumu ambazo ziweka Mwenyezi Mungu. Tunajikuta mwisho wa siku ndio watu wako juu juu. Leo utakuta mali nyingi za watu, madeni, mikopo, na mara nyingine akifeli inabidi mali ikose, zinapigwa mnada, zinafanywa kadhaa kwa sababu ya kutaka ile riba. Na Mwenyezi Mungu kashaikataza. Mwenyezi Mungu akasema kwamba alladhina, wale ambao yakuna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytan min al-mas. Hawana kufanikiwa watu kama watu wanaotaamali na riba, hawana kufanikiwa, wanafanikiwa kwa muda tu, kama vile mtu ambaye amepatwa na pepesi la sheitani, akisomewa akifanywa ruqya atarudi. Kwa nini? Kwa sababu qalu innamal bai'u mithlu riba, wao wameona bei kuuza kule ni sawa na riba, kumbe kinyume. Riba ni kitu kibaya sana kinawafanya watu wawe na. Leo kuna vidubwasha hivi vinaitwa nini sijui mitaani, vikoba vimeletwa, si vikoba si kitu gani. Familia zetu za hali ya chini hazina raha, maana kaenda kukopa kidogo arudishe zaidi, basi mara anachukua vitu vya kwenye nyumba, mara sijui kadha wa kadha, kwa sababu yeye anaokopeshwa hana hata ile elimu chache ya kwamba anaenda kufanya nini kwenye chocho, amua kukopa. Wengine hajaisikia hiyo 500,000, hajaisikia hata milioni. Wako watu na maisha ya hali hiyo, ile 500,000 haijui iko vipi. Kwa hiyo akishasikia unaona pesa nyingi kweli kweli, kwa aenda kuchukua kwa kujidangana, labda hii atafanya hichi atafanya hichi, mwisho wa siku hawezi kurejesha. Akishakuwa hawezi kurejesha, mtihani ndio huo. Lakini ichotakiwa kwamba tuwasaidie kuwapa ilmu ya kujikwamua kabla hujampa zile pesa. Kwanza uwa train. Anataka kufanya ufugaji, mtrain katika ufugaji. Ukitaka kufuga ufanye njia hii, njia hii, njia hii. Anataka kulima, mtrain kwanza kwenye kulima, fanye hivi hivi, sisi kisha ndio mpe zile pesa. Sasa hii ndio mifumo ya Kiislamu. Lakini waliokuwa si hivyo, wana ujanja, wanaangalia benefits kwa wao. Kwa hiyo wanaweza kuja kwenu nyinyi kwa mifumo ile dhahiri yake ni mizuri, lakini ndani inaathiri watu wengi sana, wachache wanaofanikiwa ambao waliopata mafunzo. Sasa hizi munadhamati zote anasema kwa wakati wetu si nyingi zinatengeneza, bali zinaleta ugumu, na zikileta ugumu, changamoto ndio hiyo. Leo yule aliyochukua mali hawezi kurejesha, inabidi awe muongo, kitu cha kwanza kashaenda kinyume na Uislamu. Kitu cha pili, awe anakimbia anakwepa sehemu yake ya kuishi, kisha yuko kinyume na Uislamu. Kwa hiyo hizi kuzijua zama zinavyobadilika ndiyo kitu kikubwa. Antara alhufata alurata alalata riasha yatatawaluna fi bunyan, kila mmoja anataka aendelee. Ndio ikazuka mambo ya Freemason, ikazuka mambo viungo vya wanadamu vinahitajika, yote kwa sababu yatatawaluna, walikuwa si chochote, wanataka wawe chochote. Sasa hata kwa mtu aonekane naye bilionea, wakati ile ni riziki anayotoa Mwenyezi Mungu. Kuna watu kawafanya hivyo ili maisha yenu ni sawa. Sasa sio wote tunapigania tu mabilionea.
Ni nani atakuwa wa kupewa, wa kufanya kazi, wa kusaidia mambo ya chini? Ndio utakuta sasa hii ni dalili za kiyama. Zikikosekana hizi nguzo mbili, kwamba sasa imefika watoto wa daraja la watu wazima au wenye uwezo kwa daraja la chini, wasio na uwezo kwa daraja la juu, mushkila. Mambo yanaharibika katika malezi, yanaharibika katika ufanisi, yanaharibika kila eneo. Ndio maana akasema Sheikh hapa kuna mambo mengi yalianzishwa kwa kusudio hilo la kuvuruga mifumo ya Uislamu. Kama kuna kitu kinaitwa kama hizo bunuki ribawia, benki za kiriba, ghasil amwal, kuna vile inaitwa kuosha mali, yaani ile mali yako inakuja kuoshwa. Kuna vitu namna hiyo vinafanyika katika mambo haya ya kibiashara. Nidhamu za nini za tunasema za share pia zimekuja kutia mtihani mzito. Watu wananunua share, mara baadaye anakwama na kwa sababu ya kufilisika. Wanaanzisha share, baadaye watu wanamzunguruka na kwa sababu ya kufilisika. Zote hizi zimewekwa katika mifumo ya kwenda kinyume na kawanini iktisadia mashrua, njia za uchumi wa kisheria ambao ungekuwa kwa sisi ungekuwa wa faida. Akasema pia imepelekea kuzuka masoko huru, yani atatawul as-salbi fi al-aswaq, yale masoko huru kinyume na vile ilivyokuwa inatakiwa. Kila kitu kuna udhibiti, basi imekuja uhuru mtu afanye, hata yeye mwenyewe akijidhalilisha ana uhuru wake, unaambiwa ufai kumkataza nini. Ndio kukuta kwamba sasa hivi kuna mavazi sivyo ndivyo, lakini baadhi ya viongozi hata kama ndio uhuru mtu anao katika nchi zao wanazuia vitu kama hivyo, wanaangalia ile heshima kutokana na ubinadamu. Kwa hiyo haya mambo yakikosekana ndio tatizo kubwa linakuja kwetu sisi. Kwa hiyo nguzo mbili za kujua alama za kiyama ni muhimu sana kuzijua na kuzisoma. Ya kwanza kabisa, naqdu qarar ilm wal i'tiqad, kuvunja mifumo ya usomaji na pia itikadi zetu kwa Mwenyezi Mungu. Watu wamefikia sasa, mtu anaitakidi mzimu, mtu anafikia anaitakidi filmason, hana tena itikadi kwamba Allah Subhanahu wa ta'ala amemkadiria ajitahidi. Hiyo ni tatizo pia. Ndiyo mifumo nini ya itikadi kuvunjika, na imetokana katika nini? Imetokana ile antalida al-amatu rabbataha, anataka binadamu awe na uwezo wa kuvumbua yeye mwenyewe, sio kumtegemea Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndio maana kuna njia anazitengeneza za kuwasiliana watu fulani na vijitu vitu fulani ili aweze kufika katika ile kusudio lake. Anataka kila mmoja awe ana uwezo. Ya pili, nguzo ya pili, naqdu qarar al-hukmi wal iqtisad, kuvunjika ule mfumo au kuvunjika qarar, yani uthibitisho wa hukumu ambayo aliyotaka Mwenyezi Mungu, wal iqtisad, na mambo ya kiuchumi, kuvunjika ile mifumo ya kiuchumi sahihi, imekuja mifumo ya michumi ya kiubepari, ndio watu wanapata tabu, iliyojikita katika kipande cha hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, antara al-hufata al-urata al-alata ri'asha yatatawaluna fil bunyan. Kutokana na wakati tutasoma hapa, Mwenyezi Mungu akitujalia tutakuja sasa kuangalia katika hizi nguzo mbili kunazalikana nini? Kunazalikana vitu vingi sana ambavyo ndani yake tukisoma kimoja baada ya kingine itatupelekea kupambana na hizi changamoto tulizo nazo, katika maisha yetu ya kila siku ya ulezi na mengineyo mengi, tunakwama kwama, hasa Mwenyezi Mungu kwa hili akatuzindua. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Al-Fatiha. Iyyaka Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil at-tafsir warzuqna tilawatahu ana al-layli wa an-nahar. Rabbana arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma yassir umurana wa rahat qulubina wal afiya was salama fi dinina dunyana. Allahumma taqabbal minna salatana wa siyamana wa sadaqatana wa a'malana kullaha ya rabbal alamin. Sallallahu alaihi wa sallam nabiyina wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillah.